Wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania. Na siku ya leo kipindi chetu kimerudi studio. Kikubwa zaidi tunapenda tuungane na Watanzania wenzetu katika kuomboleza msiba huu mkubwa wa mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, mwandishi mwenzetu, marehemu Daudi Mwangosi aliyefariki dunia huko mkoani Iringa takribani wiki moja imepita sasa, na mazishi yake yalifanyika mkoani Mbeya. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo hapa studio ni kukusomea maoni, ambapo Watanzania wengi watazamaji wa kipindi hiki wamekuwa wakituma maoni mbalimbali kupitia katika tovuti yetu ya Mimi na Tanzania, wengi wao katika Facebook yetu, wengine wakitufuata kwa Twitter na hata kwa barua pepe. Nawashukuru sana, lakini naomba tena niombe radhi kwa mara nyingine nikiwa nasoma maoni haya. Maoni yamekuwa mengi sana, ni zaidi ya maoni 1000. Kwa dakika 30 nitakuwa nawadanganya, lakini tumechagua angalau maoni machache ambayo yanawakilisha maoni ya watazamaji wangu wengi, na ambapo leo hii basi endelea kuwa nami, maana dakika za mwisho tutamtangaza mshindi katika kipindi hiki ambaye amefanya vizuri katika kutuma ujumbe wake na vile vile kujitolea katika shughuli za Mimi na Tanzania. Na tutakwambia basi tutafanya naye nini huyu ambaye amepata nafasi hii ya kushinda, na ameshinda tu kwa sababu ya kufuata vipindi vyetu na kuweza kutuletea maoni yake na kutushauri. Kwa hiyo endelea kufuatana nasi. Moja kwa moja nianze na maoni ambayo ni kuhusu kifo cha mwenzetu Daudi Mwangosi ambaye amekwisha zikwa na ni mwandishi, tunajua ni mwandishi wa kituo hiki alikuwa mwandishi wa kituo hiki cha Channel 10. Mmoja wa watazamaji wangu anasema, jamani Tanzania mbona tunaelekea pabaya? Hii sio sifa nzuri kwetu. Serikali ichukue sheria zake. Poleni sana Channel 10 kwa tasnia ya habari Tanzania, sote tumeguswa. Anasema hebu ona hata CNN wametangaza habari hii. Kisiwa cha amani kinaelekea wapi? Asante sana. Huyu ni mmoja wa Watanzania wengi waliotuma message kuhusu Daudi Mwangosi, lakini amewakilisha wengi waliotuma ujumbe huu. Nashukuru sana. Tunaendelea na mtazamaji mwingine na mfuatiliaji wa kipindi chetu anaitwa Bitekla. Sijui anatokea wapi, lakini anaongelea suala la Bi Chausiku. Wapenzi watazamaji, kama mnakumbuka Bi Chausiku huyu ni yule mwanamke aliyezaa watoto zaidi ya 15 ambaye anabeba mimba zake kuanzia miezi 13 mpaka miaka miwili mitatu, kama vile maajabu. Sasa anatoa maelezo yake hapa. Anasema, congrats Hoyce on the good job. Hope all is well with you. I have watched Mama Chausiku's episode and I would like to know if there has been any trial with a tradition curse cure. I mean trying again, do the ritual of sacrifice so that the curse could go away. Hope to hear from you soon. Asante Tekla, lakini naamini kwamba kama umesikiliza kipindi cha Bi Chausiku una uwezo wa kutuandikia ujumbe wako kwa lugha ya Kiswahili kusudi tuweze kurudi katika lugha yetu ya taifa na tuweze kuwaelezea Watanzania nini kinachoendelea. Bi Chausiku nadhani anaendelea na matibabu. Sasa hivi tumeamua tufuate matibabu ya kawaida ya madaktari. Kama ataamua kufanya hizo ritual unazozisema basi ataenda kwa muda wake. Naye Grace Norway amesema hi Hoyce, pole sana. Huyu Grace ametokea Norway. Anaongelea alikuwa anataka amemsaidia Shigela. Shigela ni yule mtoto aliyeko Mwanza, mpenzi watazamaji, ambaye ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Tuliweza kuongea naye na akasaidiwa na baadhi ya Watanzania na watu waliweza kumwamini, maanake alikuwa ombaomba tu pale uwanja wa ndege na watu hawakuweza kuamini kwamba Shigela ni mtoto mdogo lakini ni mgonjwa, wakadhani kwamba anatumia maneno yale ili aweze kupata pesa. Lakini baada ya sisi kuhojiana naye, Watanzania wengi walikubaliana nasi na walijitolea kwa hali na mali. Na mmoja wa waliojitolea basi ni huyu Grace. Anasema pole sana na kazi. Nimefanikiwa kutuma pesa kidogo kwa ajili ya Shigela, ninaamini itasaidia japo kwa chakula. Ametoa reference number na alituma pesa hizi 175,000 na senti 68 kupitia Western Union na tumekwisha zipata. Nataka niwaambie kwamba Shigela amepokea pesa zake tulimtumia na ameendelea vizuri. Kuna wakati aliumwa na alilazwa, tulikuwa naye, tulipeleka hela za dawa na za matibabu. Tuendelee kumwombea Watanzania, tuendelee kumsaidia mtoto Shigela, anahitaji msaada wetu hata wa mapenzi. Mtu mwingine anaitwa Farashu Ali, huyu tena anatokea UK, anasema anazungumzia uchafu wa soko la Feri.
Wapenzi watazamaji, napenda niwakumbushe hawa watu, mtashangaa wanatoa wapi hizi habari. Wanakwenda kwenye tovuti yetu ya www.miminatanzania.co.tz, wanaangalia video zote tulizoweza kurusha, vipindi vyote viko katika tovuti hiyo. Kwa hiyo wakishavitizama wanatoa maoni yao. Kwa hiyo Farashu Ali kutoka Uingereza anaongelea uchafu wa soko la Feri na anasema vile vile huku England kwenye kipindi cha mapishi mara nyingi wamekuwa wakionyesha soko hili la Feri. Lo, balaa kwa uchafu. Baada ya kuangalia samaki unaangalia mazingira. Ni aibu kwa taifa, yani ni international market? Anauliza. You must be joking. Wasafishaji watatu tu. Du, Tanzania itaacha kula rushwa mpaka waweke sheria kama Saudi Arabia, kukata mtu mkono kama mchezo ukila hela ya umma. Mimi ningekuwa rais, washenzi wote wangehama Tanzania kwa vile nisingekuwa na masihara na wapumbavu. Farashu umesikika, na nadhani soko la Feri kwa kweli tunadhani ni kioo chetu cha jamii katika suala zima la vyakula, misosi na samaki wanaouzwa pale, lakini soko lile ni chafu. Watanzania na wahusika, tusimwachie kiongozi mkuu wa nchi mwenyewe. Watu wameshapewa madaraka, watekeleze kazi zao na sio kutelekeza soko lile, kwa sababu ni afya yetu, ni afya yako, ni afya ya jamii nzima. Katika kipindi cha Tanzanite kuhusu Mzee Ngoma, kuna mzee tulimhoji hapa, alikuwa ndio mgunduzi wa kwanza wa madini ambaye leo hii ni mtembea kwa miguu, ambaye ni maskini kabisa wa kawaida, lakini kuna wanaofaidi Tanzanite hizi. Tulivyomhoji alilalamika na kudai kwamba hadi leo hii hajafaidika na uvumbuzi huu. Sasa mmoja wa watu wanaotuma ujumbe huu akasema, we mzee, Tanzanite is billion dollar business. Na wewe baba, yani ungekuwa milionea sasa, lakini wapi? Yani natamani Watanzania wangekuwa wana watch channel za England, jinsi wazungu wanavyouza Tanzanite kwenye channel zao maalum kila siku. Sasa baba, kilo 6 zote zimeisha, umaskini umebaki nao, ukapuku bado unao, sijui ungekuwa wapi sasa. Mungu tusaidie Watanzania. Naonekana ni mmoja wa watazamaji wangu wa kupitia tovuti na analalamika kwamba Mzee Ngoma alicheza dili lake, lakini mpaka leo hii umaskini unaendelea kumnyemelea wakati matajiri wengine wanatajirika na Tanzanite. Jamani, tukumbuke Mzee Ngoma ndiye mvumbuzi wa Tanzanite. Kuna huyu anajiita Anonymous, anaongelea kuhusu mtoto Hamza. Mtoto Hamza ni yule aliyepigwa risasi eneo la Keko na polisi, ambapo polisi walisema walifyatua risasi kwa bahati mbaya ikampata mtoto tumboni, ambapo ameshonwa na kidonda kile kikawa kinafungua kila wakati. Kama mnakumbuka, tulimfuata mpaka hospitali za Muhimbili, alilazwa zaidi ya mara 2 kurudia operation. Operation yake ilifanyika zaidi ya mara 4 kwa kidonda kile akifanyiwa kinafunguka, kinaoza, kinafunguka mara 4. Lakini sasa hivi tunaambiwa hali yake sio mbaya sana kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo mmoja wa watazamaji anasema, I hope this child is well. Watanzania sisi kwa nini jamani hatupendani? Ningemsaidia kama ningekuwa na uwezo. Oh God, help this child. How about if they take him in America? Si wangejaribu basi kuhusu huyu mtoto. Nadhani ana maana kwamba tungeweza kufanikiwa tumpeleke Marekani. Hata tungefanikiwa kupata hela ya kumpeleka India, angalau tungempeleka, lakini ni uchangaji na vile vile upatikanaji wa fedha hizi. Lakini mtoto Hamza ameendelea kutibiwa katika hospitali ya Muhimbili na hali yake inaridhisha. Eliwanjeria James, huyu ni Wangara, anasema Hoyce, how are you? Napenda sana kipindi chako cha television cha Mimi na Tanzania. Asante sana Eliwanjeria. Anaendelea, samahani kama nitakusumbua. I would like to know in brief ni kitu gani kilichokupelekea hadi ukaanzisha kipindi hiki kizuri namna hiyo? Pia mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni binti wa miaka 23. Je, unanishauri nini? I'm your role model. I wish I will be like you and I will be so much happy if I get your feedback. Eliwanjeria, asante sana kwa ujumbe wako mzuri, na sintaweza kukuelezea kwa kifupi kitu kilichoniendea kufanya shughuli hii, lakini kikubwa ni mapenzi yangu na jamii ya Tanzania, ni maisha ambayo nimeishi katika historia yangu. Ukipenda utafute kitabu changu cha Nayakumbuka Yote, kitakueleza kwa nini nimeamua kufanya kipindi hiki. Na sitaki kuona mtoto wa kike, mwanamke, msichana wa Kitanzania na haswa watoto wanaozaliwa vijijini, kama wanaweza kusaidiwa basi tuwasaidie sisi wenye uwezo, wasipite katika shida ambazo tulipita sisi, pamoja na kwamba tulibahatika baadaye kupata maisha mazuri, lakini sio kwamba hatuwezi kuwasaidia wengine. Dorothy Watandale Anasema naitwa Dorothy Alex, naishi Tandale Sokoni. Naomba kukutana na nyinyi. Naishi katika maisha ya kunyanyaswa, nashindwa hata kufanya kazi kwa sababu ya manyanyaso nyumbani. Wananiburuza, wananipiga na kuniita chizi. Naomba msaada wenu kwani nimehangaika sana na nimepata namba yenu. Wewe ndio mkombozi wangu. Namba yangu ni hiyo. Wakati tunaendelea na kipindi nitamuomba Kim ambaye anasimamia shughuli yote hii ataendelea kukupigia hii namba, atakuja kuisoma na atapiga. Ikiita tutazungumza na wewe moja kwa moja studio kusudi Watanzania waweze kusikia shida ambazo unazielezea, lakini kama tukikosa tutakupigia simu baadaye. Harriet Mushi anasema Dear Hoyce Temu, kabla sijaendelea napenda tena nirudi kwa wale wapenzi wangu. Najua mnapenda kuzungumza kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, mnapenda kuandika kwa Kiingereza, lakini napenda niwakumbushe kipindi hiki ni kwa lugha ya Kiswahili, lugha yetu ya taifa. Naomba tukiwa tunaandika ujumbe wowote tutumie lugha yetu. Kwa Harriet nitasoma ujumbe wako ambao umeandika kwa lugha ya Kiingereza. Dear Hoyce Temu, trust all is well with you. I have been watching your program on Channel 10. You are a superwoman because you're really touching the society. I love that. I have always dreamed that I could do something for the society around me, especially women, children, and needy people, but don't know how, where to start. In case you'll need someone as your assistant, I should come again, while preparing a program, I'm ready. Please let me know. We'll be happy to save my society. All the best. I love Tanzania. Harriet, asante sana, ni ujumbe mzuri sana. Tunaweza kurudi kwako, endelea kutega sikio, tuone nani anaweza kupata nafasi ya kufanya kazi na kundi hili la Mimi na Tanzania. Tunaye Eva Valerian, anaongelea katiba mpya huyu. Anasema hi Hoyce, katiba mpya, mapendekezo yangu waangalie na kurekebisha kipengele cha haki ya mtoto. Endapo baba na mama wametengana kisheria, matunzo ya mtoto yaendane na uhalisia. Haki ya wanandoa wanapoachana kuhusu mgawanyo wa mali na haki ya kumlinda kisheria. Jamani, hili suala analolisema mwenzetu Eva Valerian sio jipya masikioni kwa Watanzania na katika masikio ya wanawake ambao wakiachika katika ndoa zao wanakuwa wakiteseka, hata kama waume zao wana uwezo, unakuta wanabaki kulea watoto wale wenyewe. Katiba mpya iwafikirie wanawake, iwafikirie watoto. Naungana na Valerian Eva katika ujumbe huu. Saidi Msangi hasemi anatokea wapi, anasema hi Hoyce, hongera sana kwa unachokifanya ukishirikiana na Channel 10. Kusema ukweli, kipindi chenu ni kizuri sana na kinatusaidia sana sana, hasa wale wa Tanzania wa hali ya chini kwa matatizo yanayotukumba. I like your show, big up sana, be blessed. Asante sana Saidi, tuko pamoja. Maendeleo yanaletwa na mimi na wewe. Mwingine ni Abdul kuhusu machinjio. Tulirusha kipindi cha machinjio, hali ya machinjio kulivyokuwa kuchafu kule, na tulipata ujumbe ambao kwa kweli Watanzania hawakupenda. Na anauliza Abdul, katika machinjio haya kuna wale wanyama wanaosafirishwa wakiwa wamekufa, wengine wakifika pale wamekwisha kufa. Je, huwa wanawekwa wapi? Au ndo vibudu tunavyolishwa sisi na hatuwezi kujua kama tunakula kibudu au tunakula mnyama kamili? Huyo ni Abdu kutoka machinjio ya, anaongelea machinjio, lakini hii ni hali halisi tuliiona, wapenzi watazamaji. Machinjio yale yanatisha. Naomba nikupe dakika chache, tutarudi tena kuzungumza zaidi. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Usiondoke.
Watazamaji wa Channel 10, kipindi kilicho hewani ni Mimi na Tanzania. Tunaendelea baada ya kutoka katika mapumziko mafupi, na leo hii ni usomaji wa maoni mbalimbali kutoka kwa wapenzi watazamaji wa kipindi hiki na watu wenye nia njema na kipindi cha Mimi na Tanzania na jamii nzima ya Tanzania. Na tumesoma jumbe mbalimbali zilizotoka katika sehemu mbalimbali, Watanzania wakiwa wanataka kujua zaidi na kutaka kusaidia zaidi. Lakini tumebahatika leo hii kuwa na mmoja wa wageni katika usomaji wa maoni haya, lakini tumempata kwa kupitia simu. Lakini kabla sijamtambulisha na wala sijaanza kuzungumza naye, ningependa kusoma ujumbe mmoja ambao utaendea yeye kuzungumza. Ujumbe huu basi unawahusu wale watoto wa familia ya iliyoko kule Morogoro, ya mtu na mume wake wamezaa watoto watano wote walemavu, na mtoto wao mmoja ambaye alizaliwa mzima alikuja kuzaa mtoto mmoja ambaye tena akawa mlemavu. Kwa hiyo kuna familia yenye watoto walemavu watano mkoani Morogoro. Tuliwahoji na tuliweza kutoa kipindi hiki kwa hisani kubwa na msaada mkubwa kutoka Global Publishers ambao walitupeleka eneo hilo na walituweza kutusaidia na kuweza kufanikisha mahojiano yetu haya. Na maombi yao makubwa yalikuwa ni misaada, na tuliwaombea misaada, lakini tulitoa namba maalum na wasimamizi maalum wa kuweza kupata pesa hizi, kuweza kupata mavazi, vyakula. Na leo hii basi ninaye mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hii ya Global Publishers ambaye ndio msimamizi mkuu wa mapato na vitu vyote vinavyokusanywa kwa ajili ya familia hii, ambapo tunategemea muda si mrefu tutakwenda Morogoro. Lakini kabla sijazungumza naye nataka nisome message hapa ya Gwandu Paul wa Global Publishers. Ameandika kupitia tovuti ya Global Publishers, anasema hongera sana Hoyce, na ujue unatimiza moja ya majukumu yako, na pia ni jukumu kwa Watanzania wote kuchukuliana na kusaidiana kama familia moja. Asante sana Gwandu. Anaendelea kusema shida haina mwenyewe hata kidogo. Kama unajua umejilimbikizia mali, toa leo, wape watu kama hawa, ingawa hata Biblia imeandika ni vigumu kumtenganisha tajiri na mali yake, maskini na umaskini wake. Ndugu zangu, kutoa ni moyo, usambe utajiri. Huyu ni Gwandu Paul, asante sana. Moja kwa moja ninaye kwenye line mhusika mkuu huyu wa Global Publishers ambaye anasimamia shughuli nzima ya ukusanyaji wa fedha hizi. Bi Imelda, habari za saizi?
Salama, habari dada.
Salama kabisa. Tunashukuru sana kwa kuweza kukubali kwa niaba ya kampuni ya Global Publishers, na nishukuru management nzima ambayo imekubali kuweza kuungana nasi kuweza kusaidia jamii hii ya Morogoro. Labda Watanzania kwa ujumla wangependa kujua mapato kuanzia tumetangaza kipindi hiki ni takribani wiki moja sasa na siku kadhaa.
Ndio.
Mafanikio ukusanyaji wa fedha hizi kuwasaidia watoto hawa unaendeleaje?
Kwa kweli sasa hivi mafanikio kidogo tunaona yanaendelea vizuri, kwa sababu watu wanajitoa, hata kama wanatoa kidogo, lakini wanaonyesha ni jinsi gani wanavyoijali ile familia, walivyo na uchungu na Watanzania wenzao. Kwa hiyo naona wale ambao wanatoa, Mungu anawabariki na kidogo tunasogea mbele.
Na labda tulikuwa tunategemea kupata sio chini ya angalau milioni 2 kuweza kumsaidia hata yule mzee mtaji na kuweza kuwasaidia wale watoto katika afya na kuweka wafanyakazi. Labda kwa sasa hivi unadhani kwa wiki hii umeweza kufanikiwa kiasi cha shilingi ngapi hadi sasa katika kukusanya?
Kwa wiki hii nimefanikiwa kama 315,000 hivi
315,000
kwa upande wa Dar es Salaam, yaani watu ambao mbalimbali wananitumia mimi.
wa Dar es Salaam. Na walioko Morogoro, yule ambaye tulitoa namba yake ya Morogoro,
Yule naye anasema kwa sasa hivi amefanikiwa kupata 300,000 kama na 10 hivi.
kwa hiyo tunaelekea kwenye 700,000 hadi siku ya leo.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho unadhani kwamba labda Watanzania wapende waambiwe, sio kwamba tu swala la fedha, kuna matatizo mengine ambayo tunaweza tukawasaidia? Kipi ambacho unadhani labda tuwakumbushe Watanzania wenzetu, watazamaji wenzetu kuweza kusaidia?
Labda ningekumbusha wale watu wanahitaji nguo, yaani wana uhaba wa nguo, watu wamejitolea wapate angalau nguo, wakapata hata vyakula, hata mahindi, yaani ingeweza kuwasaidia sana.
Na kama watu wanataka kusaidia, mtu ana mahindi, ana nguo zake, unapatikana wapi kusudi waweze kuleta vitu hivyo eneo ambalo ulipo, haswa kwa mkoa huu wa Dar es Salaam?
Sisi hapa tuko Global Publishers, pale ni nyuma ya Bamaga, sheria ya Bamaga kwa nyuma.
Akiulizia ofisi za Global Publishers atafika na ataweza kukabidhi mizigo yake pale mpaka hapo tutakapoenda kuwakabidhi kwa Morogoro.
Asante sana Imelda, na tuko pamoja. Tunashukuru sana kwa kuzungumza na wewe siku ya leo.
Asante sana dada Ruth.
Asante sana.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyokuwa mkimsikia, huyo ni mmoja wa watu walioamua kusimamia kidete swala hili akiwakilisha kampuni hii ya Global Publishers, ambapo anasema kwamba watu wamejitolea, lakini bado tunajitahidi at least tupate milioni 1 na kitu tano, milioni 2, tumsaidie yule mzee angalau aweze kuanzisha biashara yake kama alivyoomba ya kufanya biashara, na vile vile watoto wale waendelee kula na waendelee kufanikiwa. Labda tu nikukumbushe namba ambayo unaweza ukatuma pesa hii. Ametuma namba yake ni ya Tigo ni 0713612533. Narudia tena ni 0713612533. Hii ni Tigo Pesa. Kwa wale wa M-Pesa namba yake ni 0754021301. Napenda nichukue fursa hii vile vile kuwaonya wale matapeli ambao kidogo sikuzungumza naye, sikumuuliza, lakini aliniambia mapema kwamba kuna watu walimpigia simu kumwambia kwamba sisi tunaweza kumpeleka huyo India tuletee kuwapeleka India na wakatibiwa tuletee milioni 20 hadi 30. Kwa kweli huu ni utapeli wa hali ya juu. Tunajitahidi kuwasaidia Watanzania na wengine wanataka kufanya dili katika msaada huu. Si vyema, si vyema. Tuwe na huruma, tuwe na huruma. Mpenzi mtazamaji, nisome ujumbe mbili tatu zilizobaki kabla ya kufunga kipindi hiki. Ninaye mtu anaitwa Peter Siriwa, anasema hongera sana dada Hoyce kwa kuifumbua macho jamii ya Kitanzania. Nadhani anazungumzia masuala ya Tanzanite hapa. Na kuna mtu anaitwa Bob Dash anasema mimi nimekuwa nikifuatilia baadhi ya vipindi vyako, kusema ukweli huwa mara nyingi naguswa sana kuona jinsi unavyojituma, you are down to earth, na unakuwa na uwajibikaji wa hali ya juu kwa kujituma kwa moyo wa dhati kabisa. Hakika nchi yetu inahitaji viongozi kama wewe, mtu anayeweza kuguswa na shida na watu na kusaidia kutafuta suluhisho. Ushauri wangu kwako, ingekuwa vizuri kukuona wewe katika ulingo wa siasa, na naona unafaa sana kuwakilisha Watanzania katika taasisi muhimu za kitaifa, mfano bungeni na ngazi za juu za utawala mikoani. Otherwise endelea na kazi yako nzuri ya kuwakilisha na kutetea jamii. Asante sana Bob Dash. Lakini siasa ni jinsi mtu unavyoiangalia. Siasa inaweza ikawa kitu chochote, na msaada katika jamii sio lazima kuingia bungeni au katika tawala za juu. Kila mtu anaweza kuisaidia jamii yake. Abdul huyu tulishamsikia kuhusu machinjio, na nimalizie ujumbe mmoja kutoka kwa mtu anaitwa Hassan Kisabia. Ametumia Facebook huyu, anasema nawaunga mkono kwa harakati zenu za kuwahudumia Watanzania wote. Nilichopenda zaidi ni kuona mnawafikia Watanzania wa hali ya chini. Hongereni sana kwa hatua hiyo. Na ujumbe huu umetufikisha tamati ya kusoma maoni mbalimbali ya wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Kwa siku ya leo sina mengi, nipende tu kuwashukuru wote mliokuwa nami katika kufuatana nami katika masuala haya ya kusikiliza maoni. Ni muhimu sana kuwasikiliza Watanzania. Hatuwezi tu kuwa kila siku tunawaletea vipindi, hatujui nyie mnataka kujua nini na mnaonaje kipindi chetu. Tumefurahi sana. Tunajua kuna watu wengine hapa saizi wameshachukia, wengine wananiandikia message watalalamika baadaye kwamba Hoyce tumeandika message mara nyingi nyingi lakini umeshindwa kusoma message zetu. Maoni ni mengi sana, lakini msiache kutoa maoni kwa sababu maoni yenu ndiyo ramani yetu. Maoni yenu ndiyo njia yetu ya sisi kupata mambo mengi mazuri kwa ajili ya Watanzania. Basi kabla sijafunga rasmi, nilisema nitatoa zawadi kwa mtu ambaye atabahatika, wale wanaotoa maoni. Nataka niwashawishi haswa vijana tufuatane pamoja katika kipindi hiki. Tunajifunza na tunasaidiana, tunajenga nchi pamoja. Kwa hiyo nataka tuendelee kufuatana katika tovuti, katika kipindi hiki. Utume maoni yako, na maoni yako yakifurahisha au tukiona kwamba kweli unataka kufanya kitu fulani, basi tutajitahidi kukusaidia. Na katika watu wote waliosoma maoni haya siku ya leo, tuliwasoma maoni yao siku ya leo, tumeamua kumzawadia msomaji wetu anayejulikana kwa jina la Harriet Mushi. Kama mnakumbuka, Harriet Mushi huyu aliandika ujumbe wake mrefu kidogo, lakini kwa lugha ya Kiingereza, lakini nimeuchukua tu kwa sababu ilikuwa ni ujumbe wake wa mwisho. Ameandika mara nyingi sana.
Katika tovuti yetu akitaka kusaidia, anasema nataka kusaidia. Lakini zawadi ya Harriet ni nini? Sisi hatutoi pesa wala hatutoi zawadi, tuseme kwamba kama sijui simu sijui nini. Zawadi yetu sisi kwako ni kukupa uwezo wa kuweza kuwasaidia Watanzania kama sisi tunavyofanya. Hivyo basi umesema unataka kusaidia jamii na unataka kufanya kazi na sisi, tunakupa nafasi hiyo. Kuanzia mwezi ujao, Harriet, tutakuchukua, tutasafiri na wewe mkoa wowote tutakaoenda. Crew ya Mimi na Tanzania tutakupa nafasi ungurume tukiwa mikoani, Watanzania waone huyu Harriet anataka kusaidia jamii, kwa sababu msaada wako unaotaka kumpa Mtanzania unatokea moyoni, kuanzia unavyoweza kuiripoti ile habari, huo ni msaada tosha. Harriet Mushi, hongera sana na niwatakie kila laheri mtazamaji wa vipindi vijavyo vya Channel 10, vijavyo vingine vya Mimi na Tanzania. Kutoka hapa studio siku ya leo ni mimi Hoyce Temu nikiwa na fundi mitambo wangu Kim Magawa, msimamizi mkuu wa kipindi hiki Abdurrahman Hamid. Nawatakia usiku mwema.